BMG, PamojaDaima!
Naitwa John Bosco Baso, nafanya kazi USAID Tulonge Afya kama Senior Technical Advisor SBCC. Leo tumekuwa na utambulisho wa jukwaa la mawasiliano ya afya kwa watu wazima maarufu kama NAWEZA. Ni jukwaa ambalo limebuniwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya na USAID Tulonge Afya na linashughulikia zaidi masuala ya mabadiliko ya tabia kwa jamii. Kwa nini tumetambulisha NAWEZA? Na tumetambulisha NAWEZA kwa sababu ni sehemu ya Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jukwaa ambalo litapunguza zile kampeni nyingi ambazo watu wengi wanasikia kampeni hii, kampeni hii, kampeni hii, kumbe zote ni za afya, lakini kumbe zinaongelea wakati mwingine kitu kimoja. Kwa hiyo ukiwa na jukwaa, kwa mfano jukwaa la NAWEZA, sasa hivi tumeanza na afya ya mama na mtoto. Na tumeanza na afya ya mama na mtoto kwa kuunga juhudi za serikali, ambako tunafahamu wote kuna kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama iliyozinduliwa na makamu wa rais mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo jukwaa la Jiongeze tukasema ni vizuri tukaleta kitu ambacho kitaongeza kasi ya hii kampeni inayoendelea. Lakini tukitoka hapo tumeongelea tunaongelea masuala ya mama na mtoto. Tutaenda tena kwenye eneo lingine la afya. Kwa mfano tunaongelea ishu nzima ya watoto chini ya miaka 5. Hiyo nayo ni eneo lingine ambalo tunapanga kuliongelea. Lakini kama wote mnafahamu tuna kampeni ya Furaha Yangu. Hii Furaha Yangu nayo taratibu tutakuja kuingiza kwenye NAWEZA. Kutoka hapo tunaweza kuwa na kansa ya mji wa kizazi inaweza ikaingia kwenye NAWEZA, kupunga kampeni labda ya kuhakikisha kwamba masuala ya pressure, sukari yanaweza yakaja kwenye NAWEZA. Kwa hiyo hii platform au hili jukwaa linakuja kuunify au kuunganisha kampeni ambazo zitakuwa zinajitokeza ili mradi Mtanzania akisikia NAWEZA ajue tunaongelea masuala ya afya. Kwa hiyo Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa jamii wakisaidiana na sisi watu wa FHI 360 mradi wa USAID Tulonge Afya, tumekuja na hii platform na tunategemea kwamba mashirika na wadau wote wa afya wataangalia ni jinsi gani wanaweza kulitumia hili jukwaa ili kuwafikia walengwa wao.
Kwa takwimu ni kwamba wakina mama 556 kati ya vizazi hai 100,000 hupoteza maisha kila mwaka kwa takwimu za kitaifa. Hii kwa tafsiri nyingine ni kwamba kwa siku moja tunapoteza akina mama 30. Na kwa risali moja it means kila saa mama mmoja wa Kitanzania anafariki kutokana na matatizo ya uzazi, ambayo matatizo hayo kwa sehemu kubwa yapo ambayo yanasababishwa na kuvuja damu kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.
BMG, PamojaDaima!